Mimi kwanza kabla hata sijakutana na Mabeste nilikuwa tayari kwenye entertainment. Nilikuwa na project yangu fulani inaitwa Teen Talents. Nilikuwa nakuza vipaji vya teenagers, vya watoto, ambayo sasa hivi ndio inatembea na Kendrick nyuma ya pazia. Yaani project zote anazozifanya Kendrick ziko chini ya Teen Talents. Kingine ninaandaa events. Nina organize events, ninauza marketing ideas kwa kampuni, wananilipa, mimi nawatengenezea strategy ya marketing. Yani kwa kifupi niko creative na project nyingi. Imekuwa ni bahati kwa sababu yeye anafanya vile vitu na mimi nafanya hivyo hivyo, kwa hiyo kusapotiana inakuwa rahisi sana. Na kwa upande wa familia, kipindi cha Kendrick kidogo ilikuwa ngumu, ndio maana haikuwa rahisi watu kujua Lisa anafanya nini. Kwa sababu nilivyojifungua Kendrick nikawa naumwaumwa, at the same time majukumu ya familia, ndo mara ya kwanza unapata mtoto. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi kwa wakati mmoja na nilikuwa nimetoka kwa maisha ya kiteenager. Kwa hiyo pale sikuweza kufanya chochote. Ila kwa safari hii nilivyojifungua Kaylin sasa, ndo naona okay, kumbe inawezekana kuenda familia huku unafanya kazi zako zingine. Kwa sababu tangia nimejifungua Kaylin anatimiza miezi 3 kesho kutwa tarehe 24. Lakini tayari niko kwenye movement, project zinaenda kama hii ya utalii sasa hivi. Kwa hiyo nimeona kwamba inawezekana kuhandle familia huku unafanya kazi zako na kumhandle baba huku maisha yanaenda. Yeah. Kiukweli nimejigundua kwamba mimi ni mtu nagusa project alafu naiachia kati. Kwa mfano nilishafanya Rede, nilichukua mastaa wakacheza Rede, kina Shilole, kina Riyama, ambayo nayo itakuja itaendelea. Nilisimamisha kwa muda. Kwa nini nimekuwa nikigusa project naiacha naenda alafu inaishia kati? Mwanzoni nilikuwa nikiwa na project ninaenda na discuss huku underground kwamba bwana kuna 1 2 3 4, alafu zinakuja zinatumika. Kuna ideas zangu kama 4 kubwa tu zimeshatumika ila siwezi kuzitaja. Kwa hiyo nikaona okay, wazo sasa hivi nikipata idea kwanza ninaisambaza ijulikane na watu. Ndio maana unakuta kuna Rede, sijui kuna katuni ya Kendrick, katuni ya Kendrick lazima itoke mwaka huu by the way. Kwa hiyo ninakuwa ninazitoa kwanza alafu narudi nyuma naanza kufikiria ipi niende nayo. Na so far mwaka huu nikasema okay, sijawahi kwenda na project moja mwaka mzima. Kwa hiyo sasa hivi nitaenda na hii project mwanzo mpaka mwisho ambayo ndio hiyo ya utalii, na imefanikiwa kwa sababu hii ni trip ya 3 naenda.
Okay, hapana. Mimi kiukweli kikubwa zaidi ambacho nilichokuwa nimekiangalia kwanza, nilikuwa nimeangalia kwanza kwenye upande wa mtoto, kwamba kumtengenezea nguzo yake, kama yeye akikua at least awe na kitu ambacho anaweza akaendeleza. Na nilikuwa nimeona kwamba hawezi kutoka nje ya sisi, yani asiporithi hapa atachukua kwa mama. Kwa hiyo mama yuko kwenye entertainment, nimekutana naye yupo kwenye entertainment na mimi nipo kwenye entertainment. Kwa hiyo nikajua obvious lazima mtoto naye hata kama atakuwa hafanyi muziki, lakini atakuwepo tu kwenye entertainment. So ni vyema akawepo pale wakati tayari ameshatengenezewa hiyo misingi, ana brand yake ambayo iko anaendeleza. Kwa hiyo inakuwa ni sio simpi ugumu wa kuanza moja from the scratch, aanze kutafuta jina, aanze kujua nini. Kwa hiyo tunamtengenezea foundation ambayo atakuwa nayo aendeleze. Kwa hiyo uzuri Mungu akambariki pia mke wangu ni mtu wa idea. Kwa hiyo anapokuwa na idea, kwa hiyo tunaona hii anafaa mtoto aingie hapo ili muendeleze mtoto mwenyewe aweze kukua katika hiyo. Yeah. Kwa Kendrick kitu ambacho ninachokiona, Kendrick anapenda magari sana. Yaani magari, ukimpelekea gari yani umemaliza shughuli. Mpira hapana, kwa sababu mpira naona hajachukua, kwa sababu mimi sipendi mpira, mke wangu hapendi mpira. Yani sports, unaposema sports ukija kwenye soka man, unaniacha mbaya. Hapo siko kabisa, na mama naye yuko. Kwa hiyo mtoto hajachukua kabisa, yani hata hana habari na mpira. Kuna tulishampelekaga mipira mingi iko nyumbani, hata iko tu iko.
Inaachwa tu hapo.
Lakini yeye magari, yeye magari. Na naona hiyo, mimi pia napenda gari. Yeah, kwa hiyo naona hiyo amechukua kutoka kwangu na kwa mama hapa pia.
Pia Hapana, kwako na kwa babu yake.
Yeah, hata mzee wangu pia anapenda sana magari.
Yeah, imeshawahi kutokea. Mamangu wa ubatizo ashawahi kunigusia kidogo, lakini ukirudi kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu tuko nao kila siku wanatuona. Mimi Kendrick hajui hata chochote kuhusiana na hizi project, kwa sababu hata katuni yake inatengenezwa, picha yake inaenda inakuwa inachezewa chezewa huko, kwa hiyo yeye hajui chochote kwamba ametrend kiasi gani. Na kingine amekuja kujua tu juzi, kwa sababu juzi akili tayari zishaanza kunasanasa vitu. Kwa hiyo alivyoenda kupokea ile awadi ya alivyoshinda Tabasamu Mwanangu, yeye na Taraji mtoto wa Peti. Kwa hiyo pale ndo akaketch sasa, mwenyewe anaiita kabisa hii ni awadi yangu na nini na nini, lakini hajui. Namsisitizia zaidi shule. Na hata shuleni akirudi tu nyumbani, cha kwanza lazima nichungulie kwenye diary kuna nini, kama kuna quiz nitahakikisha ameifanya ndo aende. Kwa hiyo shuleni tunamsisitiza zaidi zaidi, yani hata kama atakuja kufanya hivi vitu vingine baadaye, aje tu avifanye, lakini ajue kwamba kuna umuhimu wa shule. Kwanza mimi nitafurahi mtoto wangu akija kuwa na career ingine huko kubwa, afu entertainment ikawa for fun. Mimi na Mabeste kwa kifupi tunapenda kusafiri. Tunaweza tukaamka asubuhi tukaamua tu kwamba sasa hivi Arusha, kesho Mwanza, yani ndivyo tulivyo, na tunapenda kudrive tukiwa wawili tu. Kwa hiyo tulienda kutembelea Manyara. Tulivyofika tukavutiwa, tukasema kumbe kuna kitu fulani ambacho Watanzania wanakikosa ama watu wanakikosa, kwa sababu tumeshajijengea kwamba anaenda kutembea mbugani ni mzungu. Kumbe sisi wenyewe tuna uwezo wa kutembea na tukaenjoy kitu fulani. Kwa hiyo nikasema okay, kama naandaa hizi event zingine, kwa nini siandae event ya kuwachukua Watanzania kuwapeleka mbugani? Kwa nini nisitangaze utalii wetu? Kwa hiyo ndo ikaja hiyo wazo, tuliamka tu asubuhi kama kawaida yetu, tukaenda hadi Mikumi getini. Tukakuta pako busy, tukaondoka. Alafu nilivyorudi tukampigia simu Professor J kwa sababu ni mbunge wa kule. Akatudirect kwa mhifadhi mkuu, wakatupa support, wakanipatia details kila kitu, ndo nikaanza na moja. Ya kwanza ikafanikiwa, walienda watu 24, ya pili watu 44, Mikumi pale pale. Safari nikaona nibadilishe Mikumi tayari trip mbili, acha twende Serengeti, kwa sababu huko njiani watu wanasema da, ukifanya Serengeti. Nikagundua Serengeti ni mbali, alafu watu wanapatamani kwenda ila hawajui pa kuanzia, ndo nikaja na hii ya Serengeti. Kuhusu mastaa kama kina Belle Nines, kina Hunis, pia Mr. Blue na mkewe watakuwepo. Nilifikiria kwamba sisi ndo tuna influence katika jamii. Mtu anapomwangalia mke wa Mabeste, japo wengi wanajua kama mke wa Mabeste, lakini hata bila Mabeste kwenye entertainment kwangu ilikuwa iko ndani ya damu. Kwa hiyo ile kwamba tuna influence katika jamii, tunahamasisha wengine, mtu atashangaa okay, mwingine pengine anatamani kwenda na mtoto wake lakini anaona ni kitu cha ajabu. Sasa anashangaa anaona Mabeste na familia yake wanaenda, kwa sababu sisi tunaenda na watoto wetu, Blue anaenda na watoto wake. Inawafundisha watoto kitu. Mtoto tofauti na anavyomuona kwenye kitabu na akienda akimuona live. Mastaa ni kwa sababu ya kuongeza ile influence. Kuna vijana wanatamani kwenda lakini wanaweza wakahisi hivi ni vitu vya wazee. Kwa hiyo kupitia wale watu ambao wanaenda, atakuja atajua okay, nitakutana na fulani ambaye mimi ni shabiki wake. Na kuna maprofesa, kuna madaktari ambao tayari wamesha book tayari kwa kwenda, na kuna wazungu wawili nao wanaenda. Ukija kwenye entertainment kuna hawa ambao kina sisi. Kwa hiyo mtu inamjengea mtu picha kwamba hii trip ni mtu yoyote anaweza akaenda, ya. Na wao wenyewe wanapenda kwenda kwenye hivyo vivutio. Mimi kama mimi ni mwanzoni niliamua kwamba nifanye kama influence tu, kwamba ni project ambayo naiandaa tu ndani ya miaka miwili mitatu tunazurula basi. Lakini nilivyoanza kuifanya nikagundua kwamba ni kitu fulani ambacho natakiwa nianze kuregister kabisa. Kwa hiyo nimeshaanza na BRELA, bado nitaenda TANAPA, kwa sababu vyote viko kwenye process. Sasa hivi nasubiria process ya BRELA. Ni kwamba nimegundua nina uwezo wa kuwa nafanya kama tour operators, kwa sababu unakuta umepeleka watu kama hii tarehe 30 wanaenda. Mwingine anakuja anakupigia simu anakuambia Lisa, natamani kwenda lakini siwezi kwenda hiyo tarehe. Ukipiga mahesabu kwamba wewe hujajipanga kupeleka mtu hapa katikati, inabidi na hawezi tena kwenda na package ile ambayo umewapeleka wale watu wengi, kwa sababu watu wanapokuwa wengi price inakuwa ndogo, especially kwenye mausafiri na nini na nini. Kwa hiyo nikaona acha ni register kampuni ambayo itakuwa na deal na haya mambo mazima yani. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mtu yuko India, nimempa kazi ya kutengeneza app.
Ambayo nayo itakuwa inaitwa Lisa Fikensha. Itakuwa na updates zote za tourism mule, mtu ana uwezo wa kubook, mtu ana uwezo wa kulipia mule mule, kila kitu. Kwa hiyo nimeamua kwamba ninajidedicate huko sasa, na mimi ninafungua kampuni ya utalii ambayo itakuwa ni Lisa Fikensha Adventures. Nimeamua kufungua hiyo kampuni ambayo itakuwa inaitwa Lisa Fikensha Adventures, na Piga Kambi Project itakuwa ndani ya hiyo kampuni. Tena pia nimeplan hata kuwa nachukua mashule, nitafikia kipindi mimi napenda sana kujihusisha na shughuli za kijamii. Kwa hiyo nimeplan itafikia point nitakuwa nafanya events, kwa mfano labda Red Day, na shindanisha chuo hiki na kile na kile, wanaoshinda na wapeleka mbugani free.
Okay, alivyokuja na hilo wazo la utalii wa ndani, mimi kwanza nilikuwa alivyonielezea binafsi mimi nilikuwa nimelielewa, ila nikawa bado sijalipitisha 100%. Unajua siku zote iko hivyo, yani mtu hata ukiamka asubuhi ukimwambia rafiki yako ama ndugu yako na idea yangu iko hivi na hivi, unajua anaweza kukwambia tu okay okay, lakini but yeye anakuwa aamini mpaka aone vitendo. Aha, okay. Kumbe hii kitu inaweza kuwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeamini tu, okay, kwa sababu najua mke wangu ni mtu ana idea nyingi, yani anaamkaga na idea, yani mpaka namwambia hii tutaifanya tukiwa na miaka 80. Hii tusubiri kwanza. Yani ana idea nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi sasa nikamwambia, hiyo ni idea nzuri sana, lakini ikifanyika nahisi ndo naweza nikaiona. Na akaniambia hii ni kufanyika ni easy. Hebu tuone sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua bado inahitaji budget na nini na nini. Akaniambia hii kufanyika ni easy, haiwezi kufanyika na budget kubwa, inahitaji tu kitu fulani hichi na hichi na hichi. Basi aka follow up, nikamsaidia vile ambavyo alivyokuwa anaona anahitaji msaada. Basi tukaanza mara ya kwanza kupeleka watu, nikaona imekuwa bana. Nikaona basi, nikaona basi. Kwa sababu gani? Nilikuwa hivyo, nilishakuwa na hiyo mentality ilinijenga hivyo. Kwa sababu idea tayari ni nyingi. Kama hivyo anakuambia ana idea nyingi, alikuwa nazo nyingine anazifanya robo, anagusa anaacha, anagusa anaacha. Kwa hiyo kuna kitu na mimi kama kimeniingia, nikawa nimeona mke wangu anahitaji support fulani, anahitaji teamwork fulani, ndo aanze kutoa hizi idea zake ambazo yuko nazo kila siku anazo, ili ziweze kuachieve, watu waweze kuona. Lakini yeye mwenyewe kama yeye bado anaonekana ana idea, lakini kuna power anaikosa kutokana na teamwork. Lakini kumbe akaja na idea ambayo anaweza akaifanya na teamwork, nikawa mimi kimpango. Japo sio everyday, yani nikawa na uwezo wa kunichukua mimi kimpango na watu wake hapo wawili watatu. Basi akili yangu pia, yeye waga na idea anaweza kaiweka hapo, lakini ikawa haina nyama. Kwa hiyo tunapoiweka mezani na mimi pia naambia no, toa hichi, weka hichi. Hapa hapa hapana. Usifanye kwa njia hii, fanye kwa njia hii. Usitumie hivi, tumia hivi, kwa sababu yeye ana idea, but mimi pia ni mtu ambaye naweza kushape idea yako. Kwa hiyo uzuri tumekutana kwamba yeye anaweza kaa na idea akaiweka hivyo, alafu mimi nikaishape. Kwa hiyo kuna vitu vingi anavipata ukiachana, ukitoa tu hiyo brand ya Mabeste hapo. Mimi kama mimi William anapata vitu vingi sana kwa William. Ama
Vingi, vingi.
yeah, juu ya kucreate idea na yani tuseme jinsi ya kucreate, njia gani tunaweza tukafanya kupata hela. Maana hiyo ndo issue kubwa, ndo main point, kwa sababu hata hizo idea zenyewe ni jinsi ya kuweza kufanya hela iweze kuingia.
The main point.
Kwa mfano kama kuna idea zake kama mbili tatu anazosema hapa ambazo zilishawahi kuchukuliwa, alikuwaga anataka yaani inatia hasira, unajua, kama ni kitu chako, kwa sababu yeye alikuwa ashaanzaga kuzifanya na ziko material mpaka kesho ambazo hizo nilimkuta nazo yeye, ambayo hizo idea alichukuliwa, nyingine alichukuliwa nikiwepo naye tayari, nyingine alichukuliwa mimi nikiwa bado siko naye. Kwa hiyo tayari nilikuta na material ambayo alikuwa ashaanza kufanya movement ya hiyo idea. Kuna ile hasira na nini, vitu kama hivyo, mimi nilikuja nikamwambia acha, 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 acha. Hii hawawezi kufika nayo mbali kwa sababu vision ya hii kitu unayo wewe. So wewe unajua wapi natakana ifike to the climax, lakini wao wanaweza wakaishia nayo na wakaishia nayo kati kwa sababu hawajui wewe vision yako ikoje.
Na zimekufa.
Kwa hiyo you just relax, wewe uko hiyo kitu ukupewa, Mtu akuja kukupa tu ni Mungu amekupa. Kwa hiyo ziko nyingi tu, just tuendelee kufikiria vitu nyingine. Kwa hiyo vitu kaa hizo ambazo unakuta mwisho wa siku yeye mwenyewe anakuja anakaa anafikiria, anaona kweli ilikuwa haina haja.
Mi nilifanya research hata hii ya Serengeti, nimeenda kwenye minimum budget, yani nimeangalia okay, mtu atalala kwa shilingi ngapi, kwa sababu kulala peke yake inabidi walale siku 3. Kulala atalala kwa shilingi ngapi ambapo mtu atakuwa comfortable, watakula bajeti ndogo, chakula kizuri itakuwa ni shilingi ngapi. Ndo nikapata hiyo package ya 300,000 per person, kwamba usafiri, malazi, viingilio, kila kitu ni umomo. Ukiachana na Serengeti tunapita Olduvai Gorge, tunapita Masai Village, kote huko mtu anaenda tu kutalii kwa package hiyo hiyo. Yaani akipanda basi pale Mlimani City mpaka anarudi, package ni hiyo hiyo. Na tofauti kati ya package hii na kampuni za tours, kwa sababu before uweke price nilifanya research, nimekuja kugundua kwamba tours company wanachaji $800 per person Mtanzania kulala kwa usiku mmoja. Serengeti huwezi kulala usiku mmoja hata kama unaenda na flight. Kwa hiyo maanake ni 2 nights ama 3 nights. 3 nights kwa Serengeti kwa Mtanzania maanake ni $2,100, ni nyingi sana. Kwa hiyo Mtanzania wa kipato cha chini hawezi kuiendo hiyo. Sasa mimi ndio nikaja na hiyo idea kwamba tutatoka na cost ambazo ziko comfortable kwa watoto, mazingira yatakuwa rafiki kwa watoto, watu wazima, mtu yoyote yule. Kwa hiyo package ya 300,000 kwa hizo siku 4. Yeah, kwa hiyo ina tofauti kubwa sana ukiangalia. Kwanza wao wenyewe sasa hivi wamekuwa kama vile kuna wengine wanakasirika, wanahisi naua soko lao la tourism, watu wa kampuni za tours, kwa sababu they are so expensive. Kwa hiyo wanaona kwamba huyu mtu anafanya kwa the cheapest. Kuna simu kama 2-3 nilipigiwa nikaulizwa, Lisa, unapataje faida kwenye hii? Umeona? Nikawaelezea jinsi gani it works na nini na nini. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kubwa kwamba na kule ni kwa sababu ni mbali. Na ukiachana na umbali ni kwa sababu hatutaki mtu tu aende, aangalie wanyama ageuze. No, kuna barbecue, kuna activities nyingi ambazo tunafanya. Tumeanza na Mikumi, sasa hivi tunaenda Serengeti, kesho kutwa tutaenda Manyara, siku nyingine tutaenda Ruaha. Yaani ni project ambayo sitosimama mpaka nimalize vivutio vyote Tanzania. Yeah, na ukiachana na hivyo nitakuwa napokea, nimeplan nitakuwa naingia mashuleni kwenda kuwahamasisha juu ya mambo ya utalii na ikiwezekana kuandaa events ambazo watakuwa wanafanya washindi shuleni hapo tunawapeleka ili kuwatengenezea watoto umuhimu wa tourism. Wengi sana. Yaani hapa nikizungumzia nitakuwa nazungumzia wale wenye fan base kubwa kwa sababu wale ni rahisi sana kuwafikia Watanzania. Kwa mfano kuna Wema Sepetu, kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna kina Kajala, wako watu wengi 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 sana ambao kingine pia unafikiria kwamba huyu mtu akienda kule, kuna mwingine ana jina kubwa lakini hana huo muda wa kujua umuhimu wa tourism. Unaangalia yule mtu ambaye akienda atakuwa excited na hicho kitu na kweli atatengeneza kitu kwa watu wengine. Kikubwa kwanza, cha kwanza kabisa ambacho mimi nilikaa nikakifikiria, mimi mwanzo wa idea nilitarget huku huku serikali kuamsha, yani kwamba waone kwamba kuna Watanzania ambao wanapenda tourism ila hawajui pa kuanzia. Ndio maana nikaanza hizi project zote, naweza nikakwambia hazina faida. Hazina faida. Yaani ni sawa na mimi nimekaa nyumbani na familia yangu tukaplan kwamba okay, familia ya Bwana William aka Mabeste na brother yake fulani, twendeni mbugani tupeleke watoto ama twendeni tukatembee. Tujichange shingapi kuweka mafuta, tutakula wapi, tutalala wapi. Lakini sasa inakuwa ngumu unapokusanya Watanzania ukawaambia John to discuss tutaenda kulala wapi, tutakula wapi na nini na nini, itakuwa frustrating kwa sababu kila mtu atakuja na wazo lake. Ndio maana nikakaa nikafikiria mtu kwenda kuenjoy, kurudi, kwenda comfortable na kurudi. Yani hapo kuwepo na sponsor, kuwepo na sponsor, watu wanaenda, wanaenjoy, wanarudi. Ndio nikaweka hizo package. Lengo kubwa mimi nilikuwa na target kwamba serikali iweke jicho pale, kwamba ione watu tuna uwezo wa kuinvest kwenye utalii wa ndani na ikatulipa.
Kama juzi kati nilienda nilikatwa milioni 2 sijui na laki 4 pale Mikumi wakati nalipia watu kuingia. Mmoja wa wazee wa pale ofisini wakacheka wakasema, yani hapa tulishaambiwa na Mr. Mwakapeja akija Lisa hata bia tunaweza tukaenda tukanywa, kwa sababu tumeingiza milioni 2 na laki 4 ghafla ghafla tu hapa. Kwa hiyo ni sisi pia Watanzania tuna mchango mkubwa tu kwenye nini soko letu hili la utalii. Sema tumekosa ile hamasa, tumekosa ile kitu experience ya kujua kwamba huko kuna nini na nini. Neno la mwisho kwa ambaye anataka kusafiri na mimi, asearch Lisa Fikensha Instagram, ataona matangazo au Facebook, lakini pia anaweza akanipigia kwa 0712711111 ili nimpe maelekezo zaidi. Safari ni tarehe 30 mwezi huu.